Mambo kayaona mambo.
Nasema hivi, karibu sana, karibu sana kama kawaida. Awali ya yote nataka kukwambia asante sana kwa kuendelea kuangalia ZamaradiTV channel namba 413. Asante nyingi zaidi na zaidi kwa kuendelea kuichagua Mwambao Mix kama kipindi chako bora kabisa kwa ajili ya kukugaia mbili tatu zinazoendelea huku Mswahilini. Mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule kupenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera leo tunaye Ramatos. Pembeni yangu hapa ninaye mgeni ambaye pengine sio mgeni machoni mwako kwa sababu pengine umewahi kumuona huko mtandaoni. Ni MC ambaye ana trendi sana mtandaoni, anaitwa MC Chokori. Ana trendi kwa namna ya uchezaji wake wa muziki wa taarabu. Tunajua namna taarabu inavyochezwa, wengi tulivyozoea ni taratibu taratibu, tunajishaua mawe mwanawezako umemsonya kitu kama hicho, lakini yeye anacheza katika namna ambayo ukimtazama auishi hamu kumtazama. Nikusogezee hapa, karibu sana kwenye studio za ZamaradiTV.
Asante. Mimi kwa majina naitwa MC Chokori, sura ya baba, sauti ya mama, MC Sokwa na matunzo, sura yangu mekapu haikai kwa upande wa shepu, tafadhali nipigie. Ukipenda unaweza kuniita rais wa Ndengereko, grade winner kwenye familia yangu. Ukipenda tena unaweza kuniita bibi yake na Habiba, bibi nilogoma kuzeeka, bibi nilozeka na marinda yangu. Kama hutaki nenda serikali ya mtaa chukua kibali, andamana. Ukipenda unaweza kuniita mamake na Abi, mamake na Warda au mamake na Minifati, mama mwenye watoto wawili, bibi mwenye jukumu moja. La kwanza mlango wa reba naujua, la pili nikienda chooni nanunua kifurushi changu na sajili kwa alama kidole. Nadhani kipengele hiko mtakuwa mmenielewa raia wenzangu, mnaniangalia mtandaoni, mnanifuatilia sana kwenye TikTok.
Mara ya kwanza kukuona kwenye TikTok watu walikuwa wanasema, ah, mbona huyu anafanana kama na Mrisho Mpoto, vipi mna undugu kwanza?
Mimi Mrisho Mpoto sina undugu naye, ila yule kaka nampa sauti kwake, yani nampa big up sana kwa sababu yule anaimba kiasili, alafu napopenda vile anapotembea peku peku. Watu ndio maana ananichukulia kwa vile hivi rasta anavyofuga na jinsi nilivyo, unaweza kusema ndugu yake. Mimi sina undugu naye kusema kweli.
Hata mara moja labda ulipata bahati labda ya kufikiri labda hebu nimtafute Mrisho Mpoto na mimi nimtazame, labda kweli tunafanana vitu kama hivyo.
Waga nafuatilia sana nini, nafuatilia sana kwenye nyimbo zake. Nafuatilia sana kwenye nyimbo zake, hata kwenye ule msiba wa mkewe nilikopo kule mitaa ya Kijichi, nikasikia bwana kafiwa na mkewe, nikafuatilia sana jinsi alivyokuwa analia na sema jamani, mnisamee, msameheni mke wangu, hana makosa. Japo kama maiti aliongelea vibaya, lakini wengine kwa unajua tena kila mtu ukishakufa kila mtu anaongea lake. Lakini akawa analia sana, anadai mkewe asamehewe.
Mtandaoni bwana umejizolea umaarufu, hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Umejizolea umaarufu na wengi wanavutiwa na ule uchezaji wako. Kwanza kwa mara ya kwanza ulivyoanza kufikiri ngoja mimi nicheze hivi, au yani ulijikuta yani ilikuwaje kuwaje mpaka taarabu ukawa umeanza kuzicheza kwa namna ile ya tofauti ambayo watu hawajazoea?
Taarabu kwa mimi, yani kwa sababu jinsi nilivyo, inabidi mimi huaga na kicheza taarabu, huaga napenda kurukaruka. Sababu mimi sichezi kama madada wa mjini. Mimi nacheza taarabu, napenda kuruka. Na ndio maana mimi similiki chawa wala kunguni wala papasi. Najua chawa kazi yake kupepea, kunguni kwenye godoro. Ila mimi kama napepelekaga mtunzo, huaga sitaki chawa. Sababu ninavyocheza mtu nikampiga kipepsi, CD4 zake zimeshuka, akadondoka chini akanitafutia mimi matatizo. Sababu mimi nacheza kwa hisia afu nacheza kwa vibe. Ndio maana mimi naitwa Chachandu wa shughuli. Wewe kama shughuli yako ina vibe imepoza, niite mimi Chachandu wa shughuli.
Sasa ndio shughuli. Kuna wale sasa watu wengine ambao wakifika shughulini wakiona watu wanacheza hivyo kila taarab anakuwa labda anahisi huyu ananichezea mimi au mimi ndo mbaya wake. Wanahisi pengine MC Chokori anafanyaga zile fujo zote, zile chengesha, kuruka kote, labda kuna mtu anamlenga hapa.
Hamna, kwa sababu mimi taarabu ndo asili yangu. Alafu mimi ninavyocheza, kwa sababu zile taarabu mimi ukinihukumu naona kama utakuwa umenionea. Wewe kama vipi kamfuata aloimba, mimi mshabiki. Kwa hiyo ukinihukumu mimi utakuwa umenionea. Kwa sababu mimi zile taarabu ninavyocheza, zinavyopigwa mimi wala wachezi vile. Ila mimi nazitofautisha jinsi ya kucheza kwangu.
Shughuli zako nyingi nimekuona unaenda kama mtu ambaye anacheza. Vipi kwa upande wa MC, kazi zako zinakuwaje kuwaje?
Kwa upande wa MC, waga ukinichukua mimi MC, yani wanaoniona kwenye kazi yangu nishafanya kazi, yani mimi nacheza hadi matangazo. Yaani mimi sinyoshi miguu kama niko kilingeni na tolaji ni cheketu wala nini. Mimi nacheza mwanzo wa shughuli mpaka mwisho wa shughuli. Hata kama mtu ataka kukubandika, akiona ile vibe umemletea, anatoa hela yake ya mtunzo, anakubandika.
Kwa upande sasa wa kuja mjini, pengine sisi tunaweza tukaona labda ndio mara yako ya kwanza, wengine ndio wanakushangaa, wanakutazama, wanakufuatilia sasa hivi. Lakini mjini wewe umeanza kuingia lini?
Mjini niliingia tangu mwezi wa 10. Video yangu ya kwanza kama mliona mtandaoni, nilivaa nguo za njano. Hiyo mpaka Duma Lokole alichukua afu akaiposti, na marehemu Dida akawa ananitafuta. Sema kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amraze mahali pema udugu wangu. Ndo pale ndo jambo langu likaishia pale. Watu wakaniambia, nikamwambia mimi sikati tamaa kwa sababu bado ningali hai, sikati tamaa tu. Nitaendelea tu kwa hivi, na ndio maana watu wengine wakiniona, yule ndo tulimwona kipindi kile mtandaoni alivaa nguo za njano. Ndio hivyo.
Kwa upande sasa wa uchezaji taarabu, mara nyingi nimekuona kuna baadhi ya nyimbo DJ ya kukupigia huwa haswa zinakugusa. Ni nyimbo gani ambazo zikipigwa, yani kama jini cheketu linatolewa hasa ukumbi utajua Chokori yupo?
Uwaga Shebi, DJ kwanza nampa saluti kwake kakangu wa kiroho DJ Shebi. Kuna Shebi na Chebi. DJ Shebi mtoto wa Mtongani. Huyo uwaga nikiingia mimi kuna nyimbo zangu uwaga anazonipigia. Nyimbo ya kwanza ananipigiaga wapiga magoti ukiona noti, wazima tight uoneshe joiti. Alafu nyimbo ya pili ananichenjia ile nyimbo, mawigi umechukua na dawa za kusetia. Nyimbo ya tatu kama takoni ananibadilishia, ananiwekea nini, simjibu mtu, siombi radhi, maana sijawakosea mie, sitaki suluhu ugomvi sijaujua mie. Sasa ile suluhu mimi naicheza kwa vitendo, na ndio maana watu wanapenda, kwa sababu kila mtu analinda na brand yake. Wewe brand yako ya kutunza, mi brand yangu ya kucheza.
Kwenye pale suluhu unaona vichwa.
Suluhu lazima nishike, nikuje ngumi hivi, alafu mguu mmoja kama naupeleka mbele, alafu napiga kichwa hivi.
Sasa mimi nageuka ndo mwimbaji mwana hawa, wewe tuchezee kidogo tuone suluhu unavyopiga. Siombi la okay. Mpenzi mtazamaji, tupo hapo naye MC Chokori. Tunajua shengesha zake anazofanya. Sasa mimi nageuka mwana hawa kujitolea fotokopi yake. Haya. Siombi lazima na sijawakosea nyie, sitaki suluhu gomvi sijaujua mie, naomba kheri. Nati kweli MC Chokori hivyo ndo namna anavyocheza taarabu mbalimbali. MC Chokori, sasa kunapoelekea umekuwa sio tu brandi, watu wanakutafuta kwenye masherehe yao mbalimbali. Kwa mfano sasa ikatokea mtu akataka labda akuite ili ucheze kwa niaba yeye labda na mbaya wake shughuli fulani, utafanya kazi kama hiyo?
Nafanya kazi kama hiyo hata za Irisa. Kumbuka kwanza namshukuru kakaangu wa kiroho Dr. Kumbuka MC, aliposti picha yangu Zairisa, akaiona ile picha akasema Kumbuka mimi nampenda sana udada, namfuatilia. Kwa hiyo mimi namhitaji chuli yangu awepo tarehe 27. Kumbuka alikopo Dubai, kweli alivyorudi akanipigia simu, udugu wangu vaa upendeze. Bahati ndio hiyo, twende kaangalia madada wa mjini, twende kaangalia watu aina tofauti tofauti. Usikae na watu wa Uswahilini, muda mwingine unajichanganya. Kweli mimi nikamsikiliza Dr. Kumbuka, nikabidi akanipa location wapi, akaniambia panda, chukua request mpaka Mlimani City. Mlimani City pale nikapanda bajaji za kwenda Goba. Goba nikashuka Mvinyo. Mvinyo pub pale niliposhuka, kwa bahati akanipigia simu nikaenda mpaka nyumbani kwake kwa Dr. Kumbuka. Akaniambia sherehe ipo hapa kipenzi changu, sherehe iko mbele. Ila ngoja mimi nivae tuondoke. Tukapanda kwenye gari tukaondoka kwa Zai. Zai alivyoniona kipenzi changu, nashukuru yule dada. Tofauti na unajua mtu mwingine ukimwona kwenye TV unamuona kama mtu anajisikia, lakini mimi kusema kweli alinipokea kwa moyo mmoja kwa sababu mwenyewe alishanitaka. Na alivyoniona alisema dadangu kipenzi MC Chokori, umekuja kwenye jambo langu, nashukuru. Kabla bado hajaniita MC Kumbuka. Kumbuka alipofika mida ikabidi akaniita MC Chokori Nyamtupa, na kati ya Mbagala, mimi sikai Mbagala, mimi nakaa kuna sehemu kunaitwa Tandika Maputo, ndio unapokaa. Kama nitatokea Mbagala nashuka Mtongani, napanda pikipiki naambia boda boda na kwenda Maputo, ndio unapokaa. Sasa Kumbuka alivyoniita pale kwa heshima na taazima, Mtasha, DJ Mtasha, DJ Mkiduchu, DJ Mchokozi, DJ anaweza kukuuza tamu mwenyewe upo hapo hapo, akanipigia nyimbo ifunga kazi mapacha watatu.
Kina Zaila Chu.
Kina Zura Machupa, Zainabu Machupa na Rahma Machupa. Ile nyimbo uwaga mimi naichezaga sana. Kwa hiyo Mtasha kakangu wa kiroho na yeye sauti kwake, apiga ile nyimbo nikacheza, Ilivyokuwa. Kuna baadhi wengine wakapenda vile ninavyocheza, sababu wengine wananifuatilia sana mtandaoni. Wakaja wakanibandika pale na Zai na Zailisa, nadhani mliona wenyewe mtandaoni, maana yake mambo kwa ushahidi, sitaki kuogopa. Ikatunzwa pale dola 100. Nadhani wenyewe mliona. Zailisa nilivyoondoka kaingia mfano dada watu akaniambia nauli yapo. Mimi nikaondoka na Dr. Kumbuka, Dr. Kumbuka akanichukua, akarequest boda boda akaja kunifuata mpaka napoenda. Namshukuru sana Kumbuka, sauti kwa kakangu Mzalamu asiokuwa na roho mbaya, mtu mwenye rangi yake, roho mbaya hana kakangu, sauti kwako hata kama haupo lakini malaika yako yapo. Mpaka watu wanashanganya mtupa. Kakupeleka nani? Nikamwambia Mwenyezi Mungu kunikutanisha na Kumbuka mpaka kunipost mpaka kukutana na watu wana tofauti tofauti, maana bila Mwenyezi Mungu mimi singefanyaje, nisingekwenda kwa Zai. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinipa pumzi, nikakutana na ndugu wangu Kumbuka, kweli tukaenda na nilicheza tu kidogo, watu wakanipenda, na hata hivyo wamesema wale nani wale jua kali wamesema wana interview na mimi. Sijajua sasa ni lini.
Usijali. Sasa kwenye kucheza tunaona taarabu nyingi unazocheza, una enjoy, mambo mengi yanakuwa. Lakini watu wanashangaga pale ukianza kujitambulisha, unaanza kusema kwamba mimi leba najua. Kwani kuna watu wanakuona labda sio jinsia ya kike?
Watu asilimia wengi mimi wananitaga tomboy. Mimi sinaga mambo hayo. Leo naongea wazi, kama mnanisikiliza na kama mtaingia kwenye kichi kipindi, mimi na leo nakwambieni kweli, mimi sina mambo hayo. Mimi mlango wa leba naujua, na nina watoto wawili na mjukuu mmoja. Sio mjukuu mwenyewe, mtoto mwanangu wa kwanza. Nimezaa kwa operation na operation mbili. Kwa hiyo mimi sio tomboy.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kama ulivyoona na kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, nikwambie hujachelewa, burudani ndo zinaendelea. Tupo na MC Chokoli Nyamtupa mwenyewe. Unaambiwa MC anasema yeye MC ana matunzo, lakini kama unavyoona mwili wake amenawiri kweli kweli. MC Chokoli, katika mazungumzo mengi ninayopata kutizama watu wanasema kihistoria uliwahi kuuza mahindi.
Hiyo ndo biashara yangu tangu kitambo na iko. Mimi nafunga macho na kuta dada zangu wanauza biashara. Kwa hiyo sisi kwenye familia yetu hakuna mtoroka kama Heshima anakuja kudaka. Sisi wanawake wa nguvu, wanawake wajasiriamali. Kama ndio biashara yangu hiyo nimeikuta na nikaendeleza, ila kwa hivi sasa nimepumzika. Sio kama nimesema nimeacha, nimepumzika. Nimeuza mahindi, nikauza kashata za ufuta. Yaani biashara ina tofauti tofauti, nimeuza, ila biashara chimbukizi mahindi. Waga mimi nikienda shuleni kwa wanafunzi wale waga kuuza mahindi, asona mahindi chubaka jongo. Sasa unajua mwanafunzi sasa kuitwa jongo ndio anachukua hela ananunua. Ndio hivyo. Ndio biashara inavyoenda, ndio kwa ndio watu wanaona mchumba jongo. Chagua kama mchumba, chagua kama mchumba, sasa mahindi mchumba yake jongo. Kwa wale wanafunzi wengi wanaifahamu kwa chagua mahindi, asona mahindi mchumba yake jongo.
Sasa una neno gani la kuambia wanawake ambao hawapendi kujishughulisha?
Sasa hilo ndo tatizo. Wanawake siku hizi naomba tujishikilie. Sometime moja anaweza kukosa hata chupi ya ndani umsubiri mwanamume akununulie. Mwanamke inabidi ujishughulishe, mara umechukua biashara hii, mara biashara hii, usitegemee mwanaume. Na mwanamke usikae kama Heshima Nula ngoja kudaka. Kuna mwanamume, kuna leo, kuna kesho. Anaweza akachomwa laini mumeo, ukaanza tena maisha ya mwanzo kabisa ambayo maisha hayo hujafanyaje, hujayapitia. Lakini kama ulishapitia maisha ya mwanzo ya biashara, huwezi ukayumba. Na ndio maana asilimia wengi wanawake wanayumba kutokana biashara hawafanyi, wamekaa kama Heshima Nula anakuja kudaka. Ndio wapo wanawake zangu wanapokuja kufeli.
Sasa katika masuala ya biashara, unajua zina changamoto nyingi biashara, lakini tekniki yako kubwa ilikuwa inaambia hivyo kwamba unatakiwa usiponunua unakuwa kama jongoo. Kwani jongoo ana sifa gani?
Wanafunzi wanagawa sana. Jongoo na sifa moja, kwanza ile miguu, asilimia wengi ile miguu yake ile. Unajua jongoo sterling ujue. Alafu anapambania kupambano. Nataka kujua wewe mchukue jongoo mtupe kule, alafu anarudi tena ataka kuja huku kwenye watu. Yeye mimi namuita sterling. Kwa sababu mtu kumwambia mchumba wako jongoo, asa mtu mimi siwezekani bwana, mimi mchumba wangu sio kile kitoto. Haiwezekani mimi mchumba wangu awe jongoo. Wewe hivyo mchumba wangu jongoo kweli jongoo. Ndio hivyo anapotoa hela yake, ananunua biashara, ananunua mahindi.
Wengine nimeona wanakusifia kwenye comments kwamba wanapenda unavyojiamini. Unazungumziaje swala la watu kutojiamini? Kwa sababu kuna mtu mwingine labda angekuwa na mwili kama wako, mashallah amejaliwa, angekuwa anajiogopa ogopa, angekuwa anasema Kwa nini mimi, kwa nini vile, kwa nini hivi? Lakini wewe haujali, unajiamini na mwili wako kabisa, unajitangaza, mimi bwana shepu yangu tafadhali nipigie, hauogopi lolote.
Unaambiwa Mungu arudi kuumba. Na ukisubiria shepu utachelewa. Mimi shepu yangu tafadhali nipigie, lakini najiamini na jinsi nilivyo. Alafu mimi sio dada mjini. Kwa sababu hata kuangalia kwenye clip zangu kwa mtandaoni, mimi sipaki makeup. Mimi dada mjini, afu jeshi la mtu mmoja. Similiki chawa, similiki kunguni. Japokuwa chawa kazi yake kupepea, kunguni kwenye godoro, mimi similiki ya watu. Mimi jeshi la mtu mmoja.
Kwa nini unapenda kupaka makeup?
Tatizo makeup ina wenyewe. Kwanza ile makeup la kwanza, ukipendelea sana makeup zile inaotesha ndevu. Afu la pili, ukipendelea sana makeup unakuwa sura yako kama usipopaka makeup unaonekana mbaya. Sasa mimi unaniona? Mimi sipaki makeup, mimi naonekana kama mimi mbaya, mimi mzuri.
Unasema unazungumziaje wanawake ambao hawajiamini? Wewe una shepu yako hiyo ambayo ni tafadhali nipigie, lakini unajiamini.
Unaambia sifa mtoto wa kike linga ulichojaliwa nacho. Unaambia sokomwe na chogo. Sasa kusubiri mpaka uumbwe tena, Mungu arudi kuumba. Sasa mimi japokuwa shepu yangu tafadhali nipigie, lakini najiamini na jinsi nilivyoumbwa. Sababu nikisema nisubiri shepu nitachelewa.
Kwenye harakati sasa za kutafuta maisha, hususan kwenye mambo ya UMC, imekuwa inaonekana kwamba ma MC wengi sasa hivi wa Uswahilini wanatumia kauli ambazo pengine hazifurahishi jamii, ndio maana labda hawaitwi kwenye zile shughuli za Mr and Mrs. Wewe kama MC una neno gani la kuongelea kuhusu hilo?
Mimi nasema kama kwa MC una maneno machafu, yaani maneno machafu kama lugha ya mbaya. Kwa kweli kwenye shughuli zile za Mr and Mrs inakuwa nini? Zinakuwa changamoto. Kwa sababu shughuli zile haistakiwi maneno makali. Shughuli zile inatakiwa upeleke kama Kikristo Kikristo, Kiislamu Kiislamu, hata kama aiza ya Kiislamu, lakini haitakiwi maneno makali. Na kama hivi sometime moja kama changamoto zile za shughuli za vigodoro, shughuli za mtaani, ukutana shughuli kama zile pale zina changamoto zake. Muda mwingine mwenye shughuli hakupi ratiba wala nini, ratiba kichwa chako mwenyewe. Kama mwalimu wako amempiga mawe, kipengele hiko unakuwa unafeli.
Mwalimu ukimpiga mawe inakuwaje?
Sina maana hujui sifuri maana yake nini? Si hakuna kitu, na kwa hujui. Na hapa kuna kwa pale ratiba pale. Ratiba kichwa chako mwenyewe, ucheze na akili za akili yako mwenyewe.
Bibi yake na Habiba, huyu anaitwa bibi yake na Habiba MC Chakolinya Mtupa mwenyewe, mtu wa maarufu kabisa kwa jinsi anavyocheza taarabu. Wengi wamemfananisha na mzee Mrisho Mpoto, lakini amekuambia hapo yeye hana undugu kabisa na Mrisho Mpoto, lakini anapenda vile wanavyomfananisha kwa sababu yeye mwenyewe Mrisho anampenda kama nilivyotoka kukuambia. Lakini MC Chakoli, tukiendelea mbali zaidi, tumalizie kwa kuwaambia watazamaji, wapenzi wako wanaokufuatilia ambao wanapenda kumpata MC Chakoli, wanampataje pataje na shughuli zako ni za aina gani ambazo lazima utaenda?
Mi shughuli huwaga nafanya shughuli aina mbalimbali. Komunio, send off, birthday, umefua jisikii kulia, mimi nafanya kazi hizo.
Umefua ujisikii kule?
Na maana yake misiba mingine sasa wataki kulia, wanakodi watu. Mimi kazi hiyo naiweza. Mimi nipo kikazi zaidi. Yaani umefua jisikii kulia, wewe tukiagana bwana mpunga wangu kiasi fulani, bwana nitajia jina la marehemu. Alafu location wapi kwenye msiba? Mimi nakuja na convoy langu. Nalia nikimaliza hapo unanipa mpunga wangu. Habari iko namna hiyo.
Kwa mfano unatakiwa umlilie ex wako amefariki.
Mimi kwa sababu mimi mambo zako kwenye ma ex kidogo kipengele hiko kwangu mimi kigumu. Sababu mimi naitwa mimi singomaza. Sababu mimi sitegemei mwanamke kama nilivyozungumza mwanzo. Mimi jeshi la mtu mmoja. Sitegemei mwanamume hata kama nalipa kodi, navaa, napeleka mitunzo. Mimi mwenyewe mjasiriamali na mwenyewe najua maisha yanaendaje na chakalika mimi mwenyewe. Na nadhani mtu ananifuatilia ananijua kitambo na iko. Mimi sijawahi kukata siku moja kukosa kufanya biashara. Hata kama sasa hivi sipo kuna biashara ya mahindi, lakini na business. Sasa mmoja anaweza mtu bwana na mtupa bwana na biashara yangu hii hapa hii na bwana wewe sasa mimi unaijua inapouzwa.
Winga.
Ah bwana naenda pale nikifanya biashara nikipata 20,000 mimi nimefanya kazi gani?
Kweli.
Sijafanya kazi yoyote. Mimi kwenda kumwambia bwana mzigo wapo umeupenda kiasi fulani. Mimi pale nitachukua 20,000 na yule mwenyewe mhusika atanigawa kama 10,000. Watoto wangu kitumbua mjukuu wangu anageza lingi. Sababu mjukuu wangu mimi na kaida moja, akishashiba kitumbua anachezea. Na ndio bibi yake mimi nacheza mtandaoni hadi matangazo, imani yake kitumbua ageze lingi.
Kuna kipande pale nilisikia unasema pa mjini usiulizane unafanya kazi gani, wewe uliza matumizi ya mtu.
Tusiulizane kazi, tuulizane matumizi, nikimaanisha kama hivyo mimi mjasiriamali, biashara ndogo ndogo, ila kama una biashara yako unataka kuuza, kama hivi ni hivi vitu vya nafaka hivi kwa na ufuta, Mimi naweza nikakupeleka sehemu, nikakupeleka pale ukauza ulofuta, au kama utaniamini, kwa sababu kwenye biashara waga asilimia nyingi hatuaminiani. Kama utaniamini mimi naweza nikachukua biashara, nikapeleka nikauza, nikakuletea mzigo wako. Nikachukua hela yangu niliyozidi kule na mwenyewe utanizingatia utanipa bei gani, ndio siku ndio maisha yanavyokwenda. Unapongeza.
Ikitokea sasa kuna mtu labda mbaya wake, yani assume kwamba kuna mbaya sasa ndo ameletwa. Mama shughuli akamwambia nichambie mtu fulani, hajakupata jina, ana tabia 1 2 3. Wewe kama MC nichambie watu wote ambao labda wana tabia mbaya kufuatilia mambo ya watu.
Kwa sababu mwenzani umeshaniambia mwenye shughuli, mimi nakufuatisha wewe ulivyoniambia. Lakini sio kutukurupu kuongea maneno yasiyofaa, sipo hivyo. Alafu kuna watu wengine huwaga siku zote nalizungumza liswala nikiwa kwenye kazi yangu. Kuna watu wengine kuwapa mitunzo hawarudishi kwa wakati. Sasa hivi kutunzana kama kausha damu au asa ndogo. Ukimpa mtu mtunzo kama huwezi mchezo wa kutunzana, pita kushoto. Ni shamba serikali tu design hiyo. Kuna watu wengine ukiwapa mitunzo hawarudishi. Sasa ni shamba serikali nisaidie. Ukirudisha mtunzo nusu jela miezi 6. Na wala wasirudisha, ni shamba serikali walikukamata wewe mtu wa kunyonge.
Usiniambie.
Una faida gani kukaa hapa duniani? Kwani mitunzo haupo, kwani kurudisha mitunzo haupo. Wewe tukaweke fungu gani?
Kwa hiyo mtunzo sasa hivi kama ni mchezo.
Kama ni mchezo sasa hivi hujamwona mtu sasa hivi, yani mwanzo ilikuwa mpaka mtu afanye shughuli. Lakini sasa hivi hata birthday shughuli. Umeona sasa hivi shughuli ziko nyingi. Kutokana sasa hivi mtu anatoa pesa kimaslahi zaidi. Kipindi hiko watu wa zamani walikuwa watunzana kwa mcha sabuni. Ile ilikuwa kama imekuwa kwako. Lakini sasa hivi watu wako kibiashara. Ukipewa 200,000 rudisha 400,000. Ukirudisha 200,000 na maana udugu nini? Haupo. Na maana udugu hutaki.
Kwa anaye kutaka kukupata kwenye shughuli yake au uje tu kucheza kwenye shughuli yake, mawasiliano yako anakupataje?
Kwa mawasiliano zaidi kutokana mimi ukiingia mimi natumia sana kwa sababu mimi simu na account nimefungua. Sema simu yenyewe kama nilivyokuambia changamoto ilitokea simu. Ila kama ukinihitaji mimi kumbuka alinipataje. Kutokana sasa hivi na simu ndogo ila niko hewani. Kwa namba zangu za simu ni 0711 632634. Narudia tena namba zangu ni 0711 632634. Hizo namba piga muda wote, usinitongoze. Sina mume, niko single mother.
Sasa hutaki kuwa na mume jamani, watu wanataka kukupenda.
Ndoa ni baraka ndugu yangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiona hivyo labda mimi na namba A, sina bahati ya kuoa ndoa kusema.
Namba yake ndo zipoje jamani?
Namba A zile namba zisizotambulika. Sasa hivi watu wana namba F, namba D, namba E, namba hizo ndizo.
Hivi ndoa ni baraka au bahati?
Ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio bahati. Kama bahati kacheze biko utatumzuka, ndio kuna kubahatisha huko.
Hebu rudia tena wale ambao mnasema hamna bahati za ndoa. Ndoa ni baraka au bahati?
Ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio bahati. Kama bahati kacheze biko utatumzuka, ndio kuna kubahatisha. Kama ndoa kama jalaisha Mwenyezi Mungu, wewe unaweza kutoa barua na siku siku kwamba mimi nitakuja kuolewa, utakuja kuolewa matokeo yake usije kuolewa. Changamoto hizo ni zipo.
Kweli.
Lakini kama bahati kama baraka kayalisha Mwenyezi Mungu, hata mwanamume hata kama alikopo wapi anakuja kukuoa. Hiyo ni sio bahati, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sababu ndoa inahalalishwa na Mwenyezi Mungu.
Ngoja hapa MC Chakori anatufungia. Bwana, mimi nataka mpate burudani.
Kabisa sitetereki, vyovyote itavyokuwa, la Mungu haliondoki, alitakalokuwa. Hajatokea hazua la Mola kulipangua, kila mja na riziki tumeshakadiriwa. Hajatokea hazua la Mola kulipangua, kila mja na riziki tumeshakadiriwa. Watasema na kusema sibabaiki, yaliyopo yasiyopo watayazua. Imara nimesimama, sishughuliki, hakikufanywa batili kamwe haitokuwa. Watasema na kusema sibabaiki, yaliyopo yasiyopo watayazua. Na imara
Asante studio. Ehe. Leo hatupo shughulini, tusitoe jasho kubwa. Nikwambie mpenzi mtazamaji, kwa heshima yako kabisa, kwa heshima yako tunasema asante kwa kuendelea kuangalia ZamaradiTV. Asante kwa kumwangalia MC Nyamtupa. Namba zake za simu amezitaja hapo. Kama una shughuli yako unaona itapooza, unataka mtu kuchangamsha, MC Nyamtupa yupo hapo, MC Chakori mwenyewe. Na amekuambia kwa nini Chakori, kwa sababu anapendwa na watu wengi sana. Mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya, napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Leo nakufungia naye baadhi ya klipu za MC Chakori, utaona.
Twende Chakori sasa.
Kweli naamini kuna utalolifanya mja likamridhisha.
Kwenye kamera za DJ na Zamaradi.
Hata ukifanya nini waambulia kusonywa na lawama kubebeshwa. Kweli naamini kuna utalolifanya mja likamridhisha. Hata ukifanya nini waambulia kusonywa na lawama kubebeshwa. Kitu shukurani waja kushukuriana. Hakuna.
Namonesha mambo kayaona mambo.
Jamani, nikwambie tu, mjini ondoka na hili leo, endelea kujiamini ndugu yangu. Ukisubiri shepu nzuri ili utambe hapa mjini, itakula kwako. Ukisubiri sijui una sura inakaa makeup ili utambe, itakula kwako. Ukisubiri mtu mwingine akwambia wewe una umbo namba 8, itakula kwako. Uumbaji haurudiwi. Sio maneno yangu, ni maneno ya MC Chakori. Tulikuwa hapa ZamaradiTV, Mwambao Mix channel namba 413. Nyuma ya kamera yupo Ramatos. Basi mimi naona pambe tu, naona nzuri. Tunaondoka kama ifuatavyo, mimi na MC Chakori tumecheza hapo Rabi nilinde, na wabaya wote wanamuonea hasad Chakori washindwe kwa jina lako Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye kwa sasa, barikiwa sana, tunakupenda.